Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond, kila siku tunazidi kuona bwana, matukio yanazidi kuwa mengi ya kimapenzi.
Ya sana sana, lakini yeye mwenyewe anakwambia kwa sababu yupo single, yani yupo single, hahitaji mwanamke yote.
Ha?
Tuliona ile post ya kwa nani, Mbosso ndo aliposti, alafu akaja aliposti pia Juma Lokole, kwa Juma Lokole ndo aliposti, alafu Diamond akaja comment pale akasema alimuita single boy single na akasema ya na asihitaji kuwa na mahusiano kwa sasa.
Ya Mbosso ya. Ya, oh, ya, okay. Alimwambia single. Akasema haswa na asiyehitaji mahusiano kwa sasa.
Alafu tukamwona tena na Mbosso
Manake hahitaji mwanamke yoyote kwa sasa hivi, yupo single.
yoyote kwa sasa hivi. Tukamwona tena na Mbosso alikuja alicomment kwamba ilikuwa ni Big Sunday iliyopita ile wiki ile.
Yeah.
Alicomment kwamba aisee, lile biscuit ilikuwa nataka tulichukue sisi. Ile ilikuwa la condom lile, akasema, akamwambia mimi nishaacha bana, nishakuwa mtu wa ibada.
Yeah.
Kwa hiyo anatuzilishia kwamba yale mambo alikuwa anayafanya sana. Unaona?
Kweli eh?
Yaani kwamba
Sasa kama Mbosso anakuja kumwambia kwamba angechukua ile briefcase ya condom.
ya condom. Na Mondi anakuambia bana, niache mimi nishakuwa mtu wa ibada sasa hivi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yale mambo Mondi alikuwa anayafanya sana.
Watu wengi walionekana kucheka sana pale bwana, kwa sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa Mondi.
Yeah. Yeah, sio kawaida sana.
Eti Mondi sasa hivi bwana hataki wanawake, anataka kuwa mtu wa ibada.
Mtu wa ibada.
Watu wengi waliweza kushangaa, lakini wanasema mtu hubadilika.
Yeah.
Ya, mtu hubadilika. Mtu unaweza ukafanya kitu kwa muda mrefu ambacho kilikuwa ni labda ni cha makosa, ukaja ukabadilika.
Yeah.
Ndio maana hata tunaona wakina Kanye West sasa hivi wanaimba kwaya gospel.
Anaimba gospel.
Unaona kama vile R. Kelly alikuwa tayari ameshaanza kuimba gospel kabla hajaenda kufunga. So watu wanabadilika.
Yeah. Kweli.
Watu wanabadilika. Labda na Mondi kweli akawa amebadilika kwa sababu sasa hivi simuoni, yani katulia.
Haonekani sana.
Ni kuna mdada tu yule ambaye alijitokeza na kusema kwamba na mtoto wa Mondi bwana, alizua gumzo naye.
Yeah, siku ile siku ya Husna Mauridi.
Anaitwa Hilda Husna.
Ile siku ya kina baba na yeye alimpost na akamtakia heri ya baba duniani, si heri ya mababa.
Ya siku ya kina baba duniani.
Na watu wakaja, kuna mtu akaja pale akacomment bana akasema wewe unajipendekeza ushoto kumposti baba wa mtoto wako alafu unamposti mwanaume mwingine.
Yeah. Lakini nasikia yule mwanamke alishawahi kuwa katika mahusiano na Mondi.
Ya, ishakuwa kwenye mahusiano, na kwa sababu pale unajua bana stories ziko kwa watu.
Yeah.
Yaani kwa watu kuna mengi wanaambiwa na wanasema yani ukitaka ujue kuna nini kinaendelea duniani, ongea na watu.
Yeah. Yeah. Ongea na watu.
Ongea na watu kwa sababu ndio pale yalikuja kafuka makaburi, ikasemekana yule mtoto yule mwanamke ashaye kuugua. Hamisa na Esma Platnumz wakatengenezaga group la WhatsApp, wakaanza kuwa wanachangisha hela. Na baadaye alipelekwa hospitalini, alipopelekwa hospitali kule ya wakafukua makaburi, wakazungumza watu na ashaye kukimbilia hospitali.
Watu hao sasa. Watu wanazungumza.
Esma na Mama Dangote walienda kumuona hospitali. Sasa ndo watu kasema kumbe ndo huenda ni kweli ana mtoto wake, kwa sababu yeye ni star, yani ana jina japokuwa sio star kivile, lakini ni mtu mmoja ambaye anajulikana, anaonekana ni mkubwa.
Kwa sababu si unaona wakina Wema wamemfollow, kina Esma, kina Wolper, kina Hamisa Mobeto.
Yeah, kina Wolper, akina Hamisa wenyewe, yeah. Kwa maana
Sasa ukiangalia unajua hata kipindi kile ambapo Esma anazaa, mambo kama haya pia alijitokezaga.
yeah,
Unajua yule mtoto hakukubalika moja kwa moja kwenye ile familia.
kwa Hamisa
Ya mtoto wa Hamisa yule. Yaani mtoto wa Hamisa hakukubalika moja kwa moja kwenye familia ya mama.
kwenye familia.
Yaani kulikuwa na yumbisho fulani hivi.
Yeah, vuta nikuvute hizi kuwepo nyingi
Lakini mwisho wa siku ndio ikaja ikaonekana kwamba mtoto wa Hamisa ni mtoto wa Mo.
wa Mondi.
Kwa hata huyu mwanamke labda ameamua labda ameficha akaona, mbona sasa kama mimi siweki hadharani?
Naamua kujitokeza kabisa.
Unajua kuna kule tu kusema kwamba yani kumappreciate mtu kwamba bwana mimi nishagazana na mtu fulani, yani jamii tu ikafahamu kwamba mtoto kumbe mwanamke fulani ana mtoto wa Mondi.
Na kweli. Kajua kumbe mtoto wako wa Mondi,
Ndio maana labda amekaa amemwambia hebu tulia bwana. Tulia bwana.
sio lazima kwa ameamua.
Sasa mimi no, tulia, sio lazima. Wewe unapata matumizi?
Na yeye anakuambia yeye ile interview alikuwa anafanywa anasema kwamba hivi, kwa nini unajiita Mama D?
Unapata nini?
Anasema mimi najiita Mama D kwa sababu mimi ni Mama D. Mama D ambaye tunamjua ambaye Diamond mwenyewe akakubali na akasema kwamba nyie subiri tu mtakuja muone, maana yake kuna kitu kinachoendelea. Anawaaminisha watu anaweza kafunga ndoa.
Sasa na Mondi ukishamvuruga hivyo sasa.
Ndo anaga mpango kabisa. Ameshamtangaza hivi.
Yani ndo anatitia yani.
Anaga mpango kabisa hivi. Juma Lokole hataki kuongelea hili swala bana. Unajua
Hataki kulizungumzia na right kama yule mwanamke angekuwa anadanganya.
Juma Lokole tayari angekuwa ameshamvaa. Unaona?
Ameshalivaa.
Angekuwa ameshamvaa kabisa kwa sababu Juma Lokole waga apendi mtu wake achafuliwe.
Achafuliwe.
Tena hasa Diamond, mtu tu jitokeze tu from nowhere, mwanamke tu yoyote eti oh, mimi nimezaa na Diamond si hii Juma Lokole.
Yaani ukitaka kujua kwamba kuna kitu ambacho yani kuna kitu fulani ambacho kina ukweli ndani yake. Huwa hataki kumwongelea Hamisa vibaya wala kumwongelea vizuri Hamisa. Anakaa kimya. Yaani chochote ya Juma Lokole. Hataki kumwongelea Tanasha kwa siri vibaya wala au kumwongelea vizuri, anaamua kumpotezea. Hii issue imetokea mwanamke ya skendo ya kwamba amezaa na Diamond. Ameamua kukaa kimya kabisa na yani hataki kuongea, hataki kumsupport wala kumuongea wala kumtukana. Na Zari ndo tumuona kidogo anakuwa anaongea ongea naye, anamuongelea mtandaoni, anamposti, anamsifia, lakini hao wengine hawa anakuwa kimya. Maana kuna siri ambayo inaendelea ambayo inajulikana kwa Wasafi nzima kwamba yule ni mtu wa Diamond na haitakiwi mtu yote aongee, yani aende kutangaza kwa watu kwamba kweli ni hivi na hivi na hivi. Unaona, kwa Juma Lokole alikuwa ameshaliongelea, alikuwa ameshaongea toka zamani.
Asiwe naona Juma Lokole kawekeza nguvu zake kwa Zari tu bwana da.
Ya kweli
Zari tu yani Zari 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 wanamuita mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Ya, na hao wengine hao walikuwa ni wafagia uwanja tu. Lakini Zarina Hassan ndo mama mwenye nyumba. Sasa huyu mwanamke sijui hata itakuwaje, atapewa msaada gani sasa? Kwa sababu ndio hivyo kashajianika.
Unaona kuna vitu vinavyoendelea sisi tuifahamu. Unajua kuna kumpigia simu, kuna Au kuna kumfika, au kuna kumtuma hata Juma Lokole ampelekee matumizi yule mwanamke.
bwana vipi?
Unaona? Ndio kufika Ya, peleka anaagizwa mimi hataki Diamond aonekane kule.
Juma Lokole ndo apeleke matumizi.
Unajua bwana anaweza kaenda kule labda akutana na rafiki zake akapiga picha kisirisiri nini, alafu akaonekana Diamond pale inakuwa sio fresh.
Juma Lokole inaonekana ameumia Esma kuvishwa pete.
Hamna, hajaumia. Juma Lokole mwa alikuwepo.
Mbona hajampost?
Hajampost na hisi na ile ndio ile issue tunaongea siri siri sijui yani pale WCB kuna vitu vinaendeleaga, kuna vitu vinaendelea huwa hataki kuvitangaza. Sijajua.
Maana ni kweli alionekana kwenye video, alikuwepo.
Alionekana, ya, alionekana lakini sasa hajampost na rafiki yake.
Hajampost na rafiki yake. Hata ongela baby.
Au amemsurprise yani alikuwa hategemei kufanya kitu kama kile. Kwa sababu
labda pia Juma Lokole alikuwa anahitaji kumchumbia.
Ya, labda kwa sababu alikuwa juzi kipindi anafanya interview anaulizwa kwamba aisee nani akasema mchele nimeacha, alikuwa anafanya biashara ya mchele. Akasema mchele nimeacha kufanya biashara ya mchele kwa sababu haina faida. Asivi nategemea kwenda China na Esma. Wakamuuliza nini bata au issue ya biashara? Yote yote tu. Hasa ni sababu kitakuwa kimemuuma, amevalishwa pete ya uchumba na kwenda kule China, inaweza hiyo safari kailishwa tena. Huenda ameumia vile.
Isiwepo kabisa.
Na mume wake anaweza kumwambia sasa hivi sitaki utembee.
Na wala sitaki uwe karibu na huyo Juma Lokole huyo.
Sometimes inaweza hata vitu kama vile.
Unajua Juma Lokole alikuwa anapata shavu sana kwa yule mdada, anamshikashika nini fresh.
Muda wote.
Marafiki yani urafiki wa kufa na kupona.
Anamtengenezea zindo bla zile blazia zile za ndani na zile bana nyonyo zile anamtengenezea. We rafiki yako jamani kweli. Mambo kwa ni
lakini Petimani tayari alikuwa ameshazoea mambo.
Alikuwa ameshazoea na ana mtu wake anakuambia yeye ana mtu wake toka zamani ameachana na akawa na mtu wake.
Hata kipindi kile ambapo Petimani alikuwa bado yupo na Esma, Juma Lokole alikuwa naye bado tu karibu.
Alikuwa no karibu.
Ya, na alikuwa Petimani hastuki chochote. Sasa kwa huyu ambaye amekuja huyu anaitwa nani?
Msinzwa.
Msinzwa. Huyu Msinzwa huyu yeye atakubaliana na Juma Lokole kwamba awe tu aendelee kuwa karibu na mwanadada Esma au ndo hivyo ndo Juma Lokole kashalamba kibuti. Kwa bwana mimi bwana amenikataza bwana nisionekane onekana na mwana. Wewe ushagaona wale wapi urafiki wa kiume na mwanamke
hivyo upo lakini sio kivile. Sasa ndio maana hata Jamal Gaddafi kipindi yupo na Tanasha wanapokuwa wanazunguka mara ya kwanza anaanza kuonekana watu moja kwa moja akasema hivi Tanasha tayari yupo na mshikaji mwingine na watu wakasema hata hivyo wanaendana ni wote weupe watazao Waarabu, sio vitu kama vile. Si Jamali Mwarabu, Tanasha naye shombe shombe kachanganya, si
kwa mtoto atatoka Kiarabu
mzuri, achana sina na mtu atandale, si vitu kama vile wanamponda wanaanza kumponda Mondi. Lakini kaja kajulikana ni marafiki tu wana dream team moja. Maisha yanaendelea mengine. Ndio mdada wa Kenya yule alikuwa anamtaka Diamond yule.
Yule naye amezua gumzo kweli yani nani anamtaka Mondi
bwana. Wanasema sasa mchukua hata huyo tu Diamond sasa mtu ameshajitokeza hadi hivyo amepata shauku alikuwa anataka watukane watu rafiki zake na ndugu zake wote na wafanyakazi wenzie. Kwa nini simchukua hata ukamwonea huruma hata ukamleta tu kama ajili hata Wasafi.
Akakaa pale.
Akakata pale tu na tukamjua.
Sasa ndo mapenzi ndo yataongezeka sasa.
Itakuwa yule mdada anampenda kiukweli.
Anampenda sana mwana.
Ni wadada wengi wanaompenda sana Diamond.
Sana.
Ndio maana mara utasikia mimba Diamond ana mimba ya amebeba mimba nani yule mdada yule Poshi ana mimba ya Diamond, nani ana, yani ni wengi, yani kwao ni madada wengi ambao wanampenda sana mshikaji.
Kweli.
Lakini yeye mshikaji ndio yuko busy na maisha yake.
Yuko busy na maisha yake.
Huwa anatazama tu afa anapotezea.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.